Bwana Yesu asifiwe tena wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Niko hapa tena kwa hii muda, kama vile mara kwa mara tunavyokutana kwa mashauri ili kusaidiana. Tuko tena hapa kwa ajili ya mashauri fulani ambayo tunataka kushauriana hapa zaidi watumishi wa Mungu. Na tunaposema watumishi wa Mungu, ni watumishi wa Mungu wote mahali pote mlipo, katika pembe ine zote za dunia. Acha mashauri hii itusaidie sote. Na shauri hii inahusu habari za teknolojia. Teknolojia ni nzuri, sio mbaya, maana inatusaidia katika kufanya kazi ya Mungu, katika kutangaza habari njema. Inatusaidia zaidi. Lakini pia tusipokuwa makini na kuangalia namna gani tutaitumia, shetani iko naingiza bubitu budogo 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 katika hii teknolojia, na tusipokuwa makini tunaweza kujikutana mambo mengine yametawala ndani ya kanisa ambayo siyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nataka kuzungumzia nini hapa? Watumishi wa Mungu mahali pote mlipo, wale ambao mko Afrika, wale ambao mko Canada, Australia, Ulaya yote, kuna system fulani ambazo leo zimekuwa ndani ya makanisa. Watu wanaweza kuweka ma TV kwenye vibambazi kwa ajili ya kuweka vitu fulani katika kanisa. Wakati ambao watu wako kanisani, wanafanya ibada kanisani, kuna ma TV ambazo ziko on na watu wanaweka vitu fulani fulani pale. Shauri yangu kwa watumishi ni hii: lazima tujue wakati fulani, hii wakati nini inahitajika kufanyika hapa, nini inahitajika kuweka kwenye hizo TV kwa hizi saa, nini inahitajika kuweka kwenye hizo TV. Tukielewa hii itatusaidia, na tusipoelewa hii tutashangaa tumeingiza vitu vingine ambavyo havitaletea tena Mungu tukufu ndani ya kanisa. Kwa mfano, watu tunaweza kuwa kwenye kipindi cha kusikiliza neno la Mungu. Hii kipindi ya kusikiliza neno la Mungu ni kipindi ambacho watoto wa Mungu wanapaswa focus, wanapaswa kutia akili zao zote katika kusikiliza yule mhubiri ambaye Mungu amemtayarisha ile siku katika kulisha neno. Akili za watu ziko pale zinafuata zisikie nini Mungu atazungumza na hao watumishi. Hii saa haiko saa ya kutiatia mapicha kwenye hizo TV. Zile picha hazina kazi kwenye hiyo TV, kwa sababu watu wengine akili hazitakaa tena zikuwe concentre kufata neno la Mungu, zitabakia ziko zinaangalia mapicha zenye ziko zinapita ku TV. Haijalishi hata kama ni mapicha za washirika wa kanisa, hata kama ni mapicha za waimbaji waliimba, hata kama ni mapicha za mchungaji, hata kama ni mapicha za nani, wakati wa kulisha neno la Mungu sio saa ya distraction. Munapoweka mapicha hiyo muda inaleta distraction mkanisa, watu wanazubaa kuliko waanze kufuata neno la Mungu, wanabakilia kuangalia fulani ule, fulani ule, fulani ule. Ndio hapo utajikutana hata mhubiri iko nasema haleluya, hakuna kuitikia amen. Bwana asifiwe, hakuna kuitikia amen. Akili za watu ziko kumapicha. Kwa hiyo watumishi wa Mungu lazima tujue wakati wa kila kitu, pamoja na maendeleo, lakini tujue wakati wa kila kitu ndani ya nyumba ya Mungu. Kuna kipindi ya pili, wakati wa maabudu. Hii ni wakati ambapo mtu anakuwa pale akiinua moyo wake mbele za Mungu, akiona Yesu Kristo na kazi zake, iko mkoneksio yeye na Mungu. Alafu zile picha zikianza kupita pale, zile picha zikianza kupita, unaona watu hakuna tena ile kujikonsantre katika maabudu. Watu wanakuwa distrait na mapicha ambazo ziko zinapita kwenye ma TV. Kuna vipindi ambavyo vinatakiwa kufanyika wakati wa neno. Kama hizo TV ziko pale, mhubiri anaweza kuleta verse fulani, anasema tutasoma fasi fulani, na hapa kwenye tutasoma tuseme ni Mathayo ama ni Marko ama ni Yohana. Kuna watu ambao hawakwaki wepesi kwa kupekua Biblia. Ule mtu mwenye yuko kwenye mitambo anaweza kuweka ile verse hapo kwenye Biblia, kwenye hizo ma TV, watu wenye wako ngambo zingine wanaona, pale ndio tumesoma. Hiyo inaeleweka kwa sababu ni saa ya neno na hiyo maandishi inaandikwa pale, maana hiyo ndiyo saa yake. Batu watakuwa biko wanasoma pale, hiyo ni saa yake. Kuna mfano ingine, kuna kanisa ambazo waimbaji wanaimbaka nyimbo zile za kwenye ma TV pale. Kuna wengine hawazijue, wanapenda waende wanaona maandishi ndio wanasoma. Ama waimbaji wameimba wimbo kwa lugha ambao watu wengine hawajui, wanaandika kwenye TV hapo kusudi muone mnasoma ndio mnaimba vizuri. Hiyo saa wako wanaimba na hiyo maandishi ya hiyo nyimbo iko inawekwa pale, watu wako wanaimba na wanasoma. Hiyo inaeleweka, akili za watu ziko hapo zikisoma hiyo maandishi. Lakini ikiwa wakati wa kusifu, wakati wa hiyo kuabudu, kisha picha za watu ndio ziko zinapita kwenye ma TV, picha za mchungaji, picha za washirika, picha za waimbaji. Na wengine unakutana hata wanatia na kanyimbo. Mahubiri, mhubiri anasimama iko naimba, wanatia kanyimbo pale kuma TV. Kanyimbo kako kanaimba pole pole, kanyimbo kako kanaimba pole pole, na mhubiri iko anahubiri. Washirika watasikiliza mahubiri, watasikiliza kale kanyimbo kenye kako kule. Watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuangalie hizi vitu. Tuache distraction katika nyumba ya Mungu. Hizi zote ni njia zenye shetani iko napenda azilete ili watoto wa Mungu wao wanaingia tu mkanisa katika kuzubaazubaa, na mtoke ndani msipokee hata kitu ambacho kitawasaidia katika kiroho. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila wakati watoto wa Mungu wanapokusanyika, shetani naye anakuja anaingia kati yao. Shetani ana njia nyingi za kuzubalisha watu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mahali pote mlipo, ukiwa Afrika, ukiwa wapi, kwa sababu hii system iko mahali pote, haiko tu kwenye hizi nchi za wazungu, hata na Maafrika system hii imekuwa ya ma TV ndani ya makanisa. Lakini tujue ni wakati gani tutaweka vitu. Ndiyo, kuna wakati ibada inaweza kuwa imeisha, hakuna tena vitu ambavyo watu wako wanaangalia ama wanasikiliza. Mnaweza tia hizo picha zenu, mkitaka mnatia hata na nyimbo, mnatia hivyo. Lakini saa ya neno, saa ya maabudu, saa yenye watu wanaikala pale, wako kanisani wanaikala, muongozi anasimama iko anaongoza ibada, iko anaongoza ibada. Haiko saa ya kuwekaweka mapicha za watu kwenye ma TV. Hii ni mashauri ambayo nimeileta kwa watumishi wote mahali ambapo mumepatikana. Acha Mungu wa mbinguni awabariki, na mwenye atajaliwa neema anaweza kupokea hii mashauri, kwa sababu mashauri haikwake mkazo, haikwake ya kukazia aseme mpaka ufanye hivi mpaka ubadilike. Ni kutaka ya mtu. Ukijisikia kama kuna kile ambacho Mungu amezungumza nawe kupitia mashauri haya, acha Mungu wa mbinguni akubariki. Huyu ni wenu Esther Maombi. Mungu awabariki, tunawapenda.